Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kutoa ahueni za kikodi kwa wawekezaji katika viwanda vya ndani na kuanza utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara hapa Tanzania unaojulikana kama Blueprint Regulatory Reforms to Improve the Business Environment for Tanzania. Serikali yetu imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kuhamasisha uanzishaji wa viwanda vinavyotumia malighafi za ndani, huku tukiwa tunazalisha kwa kiasi kikubwa mazao ya kilimo kupeleka viwandani, mifugo, uvuvi, madini pamoja na maliasili. Jumla kampuni mpya 15 zenye mitaji ya dola za Marekani 215.48 zinajishughulisha na uchakataji wa mazao ya kilimo na madini ambazo tayari zimeshasajiliwa na kupewa leseni. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia imedhamiria kuongeza ushiriki wa wananchi katika kujenga uchumi wa viwanda, kuongeza kipato kwa wananchi na kuleta uwiano mzuri wa kiuchumi kwa kila jamii mijini na vijijini. Lengo hapa ni kuifanya serikali iweze kufikia malengo yaliyojiwekea. Serikali yetu inatekeleza mpango kazi wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini kwa kufanya mapitio ya sera yetu ya uwekezaji, sheria zinazotuongoza kwenye uwekezaji, lakini pia kanuni kwenye uwekezaji. Haya yote yanakuwezesha wewe na kukuhamasisha wewe kuja kuwekeza Tanzania. Jumla ya sheria 13 zimefanywa marekebisho ili kupunguza au kuondoa kabisa kodi, ada pamoja na tozo ambazo zilikuwa zinawasumbua wafanyabiashara na kuweka misamaha ya ushuru wa forodha pale inapobidi. Katika kuimarisha utoaji huduma, serikali imeunganisha mifumo ya kielektroniki 55 ya taasisi zipatazo 50. Mifumo hiyo imeunganishwa ili kubadilishana taarifa na kukamilisha uundaji wa mfumo wa kielektroniki wa dirisha moja la utoaji huduma kwa wawekezaji, Tanzania Electronic Investment Single Window. Hapa ndio mahali ambako tunatoa huduma zote katika kipindi kifupi na kwa pamoja, na kwa hiyo mwekezaji hana sababu ya kutembea na mafaili na makaratasi kwenda ofisi moja na nyingine. Sambamba na maboresho ya mifumo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuimarisha nidhamu katika utendaji kazi wetu. Tunadhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma, tunaimarisha ukusanyaji wa mapato na kuweka mazingira rafiki ya wafanyabiashara wote, wadogo, wakati na wale wafanyabiashara wakubwa na hata wawekezaji pia. Tuna viwanda 10 vilivyobaki bado vinatafutiwa uwekezaji wapya. Viwanda hivyo ni Mbeya Ceramic Company Limited na Chingwea Cashewnut Processing Factory, Mafuta Ilulu Limited ambayo pia inachakata mafuta ya zao la ufuta, Mkata Sawmill Limited, Tanganyika Packers Limited ambayo kiko hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia tuna Tanganyika Packers Limited, Shinyanga Plant ambayo pia iko huko, Mwanza Tanneries Limited, tuna Mangula Mechanical and Machines Tools, National Steel Corporation pamoja na Mbeya Meat Processing Plant. Vyote hivi mnayo fursa ya kuamua kuja kuviomba. Lakini pia kwenye utalii tunakaribisha uwekezaji. Tunahitaji wawekezaji ambao wanaweza kujenga hoteli, wawekezaji ambao wanaweza kuendesha vitalu vya utalii, lakini pia watalii wa kuingiza watalii ndani ya nchi ambao kwa lugha nyingine inaitwa tour operators, ambao wana mahusiano na nchi zinazokuleta watalii hapa nchini. Eneo hilo liko wazi. Kama wewe umejikita kwenye utalii, njoo Tanzania, utafanya biashara. Ndugu washiriki, wizara zinazohusika kwa pande mbili za nchi zetu, fanyeni kazi ya kupendekeza yote yatakayotokana na kongamano hili, hususani yanayohusu sera, sheria, miongozo ya kuwezesha uanzishwaji na uendeshaji wa biashara na uwekezaji. Halafu mtuletee serikalini kupitia waziri wetu wa mambo ya nje na waziri wa biashara na kitengo chake cha uwekezaji kilichoko hapa.